Nimemwambia Rayvanny tulia, tutaendelea kuzungumza. Kuna kijana hapa kwanza alivyokuja kavaa kama vile timu ya Rayvanny. Mimi sielewi. Ah, tulia utasikia. Shida sikusikia utasikia. Mimi naitwa Luatan JR Junior, gwiji la muziki wa Bongo Flava. Na hii ni tarehe nyingine tena tumekutana wanangu. Hii ni time ya dakika 10 za maangamizi. Niko na mwanangu anaitwa Tough Flow. Hawa ni katika watu kama 10 hivi ambao wamenitumia zile demo zao.
Si ndio?
Nikasema wewe tutaanzia tulipo. Februari binti Omari, hebu tuambie kwanza kuhusu kuanzia tulipo kabla hajaanza kijana wetu.
Yes, yo. E bana, kila mmoja ana picha yake ya mafanikio au vibana, ambapo anakuwa anaiwaza like mimi nikifanya hiki lazima nitafikia mafanikio haya kwa nafasi hii hapa. Sasa sema tunajitafutiaga vijisababu fulani hivi vya kutokuanza hiyo safari ya kuelekea kufikia mafanikio. Sasa kama Yas tuko na tukwambia anzia ulipo, kwa sababu tunaamini ukianzia ulipo utafikia pale ambapo unataka. Na kuanzia ulipo unafikia hata ni kazi. Inawezekana ukawa una wazo ama una maarifa fulani, ujuzi fulani hivi ambao uko nao, una kipaji chako fulani hivi, isipokuwa unajitafutia vijisababu kuto kukitumia hicho kipaji chako kufikia pale ulipo au vibana, ama kufikia kule ambako unatakiwa uwepo.
Ndio.
Sasa sisi kwa kuwa tunaamini ukianzia ulipo utafikia mafanikio yako, tunakupatia mtandao mkubwa sana wa 4G na 5G Tanzania nzima. Hilo halipingiki, kuna anayepinga?
Hamna anayepinga. Hamna hapa anayepinga.
Sasa kwa kuwa tunaamini internet na kitu ambacho mtu unahitaji kufanya kile kitu ambacho unakifanya, basi tumeamua tukupatie hicho kitu, na tunaamini kabisa kwamba ukitengeneza maudhui mahususi ambayo yanaendana na kile ambacho unakifanya utafikia na kuanzia pale ulipo kirahisi sana.
Si ndio?
Sasa kwa nini huanzi? Sababu zote unazo, njia tumekupatia sisi kama Yas, make sure unaanzia ulipo, kwa sababu tunaamini ukianzia ulipo utafikia mafanikio yako. Au vibana, eh?
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, time ya dakika 10 za maangamizi ndio hii hapa. JR Junior, talk to me nice bwana.
Huyu kijana anaitwa TIPH Flow.
Ndio.
Na TIPH Rapper.
Yes.
Na kama kawaida yangu huwa tukianza tunasema anakuja kama ifuatavyo. Ondoka mdogo wangu, ondoka. Nataka hiki kijiji humu ndani leo kisande.
JJ MTP bebe Kino Clay TIPH Rapper J T J Yo MTP bebe.
Sio.
Yo, Mungu nibariki nipate mkate wa kila siku, nibariki ilo tutajili so issue. Kwanza ndo mwanzo wa kuleta bifu, roho mbaya na chuki. Kama sisi ulisema tukiwa na shida tukukimbilie, na ndo hivi leo nafanya mja wako mie, napiga goti na kuomba unisikie, dua zangu naleta kwako unijibie. Baba, nimetembea sijaona mganga ka wewe, sijaona bosi ka wewe, nimetembea sijaona dokta ka wewe. Ushindi na kitu vyote ulivyumba mwenyewe, hata utajiri pia Baba umeumba wewe, ufukara pia Baba umeumba wewe, chakula pia Baba cha kwako wewe, ya nini nzuzuku wakati nitakufa mwenyewe? Asante Mungu kwa zawadi kubwa ya uhai, umenipa vingi, ili ndo linafanya furahi, ili ndo linafanya njidai, ni amkapo na kushukuru kabla ya chai. Hey, kweli Mungu noma, umefanya waupende mpira mpaka wasoona. Da, wagonjwa wanapona, umefanya naamini upo kabla sijakuona. Nimetembea sijaona mganga kaa wewe. He, sijaona dokta kaa wewe, nimetembea sijaona bosi kaa wewe. Ushindi na kitu vyote ulivyumba mwenyewe. Hi. MTP bebe
MTP baby.
TIPH Rapper. Hey.
Rapper.
Yeah. Yeah.
Sema na wanao baba.
Yeah. Asante Mungu. Hey. MTP bebe.
Siap, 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 siap.
Yo, nikirap mimi wanasema sijaeleweka, ukija kwenye show shabiki zao unateka, kwa rap mi ndo cheka, wanaweweseka, ukija kiwezo mi ndo msanii wa madensa, wanashangaa hizi flow ninavyotema hizi flow ninavyotema, hata kama kiwa star siwezi kuwa na wema, hata kama kiwa star siwezi kuwa na wema, nimekubali tu kwa nawe lekibishi, maana hata tukilala kitandani bado hunshawishi, bado kwenye msosi so mtamu wa mapishi, ningefanya nini? Maana tayari nshemenya ndizi. Sikia mambo nayofanya yalizishi dada, mwanamke gani wona mdomo kama shishi, sare za vijora zikupiti, hutulii nyumbani dada, una shughuli nyingi kila wiki di hi. Badilika, acha utani kwa unayofanya, tukimaliza mwaka sizani, maana nina ndoto za kukuweka ndani, ila kwa mwenendo huu nahisi tutaishia njiani. He, badilike ili tuenjoy, acha mapepe, kwa nini unaniona toi? Sina lolote usinione migoigoi.
Hey, usinione migoigoi narudi unashangaa, unipokei hata mfuko, hunipi hata pole ya misukosuko. Na ndo maana kwanza mi napita huko namna hii, nitaacha vipi kuwa na mchepuko? Sema kiwashe kiwashe, sema kiwashe kiwashe, sema kiwashe kiwashe.
Kiwashe kiwashe. Kiwashe kiwashe. Kiwashe kiwashe.
Yeah. Hii mistari imeanza chana tangu kiwa mdogo, enzi hizo geto geto niko na ba mdogo, ningekaza kama nasi ningekewa rogo, dulivani mtoto wa kiume na anajiita baba chogo.
Ndio.
Kuna mambo mwanangu hayatabiriki, Simba kuifunga Yanga kwa sasa yawezeka niki.
Weka
Niko kama maji ukiniona sipimiki, mademu wa mjini ukiwaendekezwa na kufilisi.
mama.
Saluti nyingi zende kwa brother Chichi. Yeah, kiwashe kiwashe, sema kiwashe kiwashe.
Kiwashe kiwashe.
E bwana, nataka niwasimulie story ya mama Kijacho,
Kiwashe.
Twenzetu.
Tuambie.
wife wangu.
Tupe baba. Twenzetu.
Je, mwenzenu nimeshachoshwa, kuna muda na waza, nimeona wengi na huyu ananishangaza. Mama Kijacho kwa kwangu amezidi mbwembwe, juzi bado kidogo mwenzenu. Kula hataki, anataka udongo, usiku wa manane anataka kula kamongo. Nikioga nadai nanuka shombo, hajawahi kwa mlevi leo anataka kunywa gongo. Da, juisi hataki anataka togwa, nikileta keki hataki anataka boga. Ana siku tatu mama Kijacho hajaoga, mwanangu akizaliwa naye sijui atakuwa hii. Mama mzazi anamuita mwanga, bonge la tumbo kutwa anashinda na kanga.
Kitambi.
Hii ni mimba wanangu wa mama janga tu, anasema ni mzoee sababu ana mimba changa. Yako mengi kisema sitomaliza, mengine mabaya kusema yanachukiza. Mama Kijacho kwa kwangu amezidi visa, nataka akijifungua 40 akailie Ibiza. Sema kiwashe kiwashe, sema kiwashe kiwashe, sema kiwashe kiwashe.
Kiwashe kiwashe. Kiwashe kiwashe. We kiwashe kiwashe.
Yeah. Yeah.
Twenzetu baba.
Yeah. MTP bebe, Tifrapa.
Chief Rapper.
Yeah. Yo, Mungu nibariki nipate mkate wa kila siku. Yeah. MTP bebe,
MTP baby.
Twenzetu baada ya tano, baada ya tano.
MTP. G, G.
MTP baby.
Yo, mikwangu alikuwa rafiki fresh, mtu smart, uko poa tu, shabiki yangu kwenye harakati tangu tujuane, tukutane Mburahati, tukapeana namba, kisha tukaanza kuchata. Kanambia bwana Tifu, napenda michano yako, jinsi unachana uko tofauti na wenzako. Ukweli ni kwamba umenibamba mimi mwenzako, nachotaka Tifu nifanye niwe shabiki yako. Hii nikamwambia kwa hilo mwana usijali, mimi wanapenda kuona watu wanaonikubali. He, akanijibu na wewe Tifu usijali, chochote utakachosema kufanya niko tayari.
Ndio.
Kwa hilo mwana usijali, sema kile utakacho, chochote niko tayari. Nikaguna nikahisi nimepata shavu, kumbe sikujua mimi na nasa kwenye nyavu. Basi tukapanga kesho yake tuonane, akasema atakuja geto vizuri tufahamiane, twende. Yee, shabiki yangu, Mungu nisamee dhambi yangu.
Tufahamiane.
Shabiki yangu, Mungu nisamee.
Shabiki yangu, dhambi yangu.
Yo, yapata 9 kasoro, mshikaji akanicheki, Tifu nimefika, njoo nifate, niko stand. Nikatoka fasta mdogo mdogo mpaka rodi ile kufika, naona pembeni imepaki vogi, mchizi akashuka ile gari katembea, kanisa bai kasema tunaweza kuelekea mdogo mdogo, naona watu wanatushangaa wananyosha vidole tunakopita mpaka kwa raha. Hey, sema kiwashe kiwashe, sema kiwashe kiwashe, sema kiwashe kiwashe.
Kiwashe kiwashe. We kiwashe kiwashe. We kiwashe.
Ye, yo, wengi ushawatesa, ye, wengi ushawatesa, wengi ushawaua, so ulimwengu unautesa, hii dunia unaisumbua bila kosa. Maskini wa unafanya nateseka, hana jibu, bali ni wewe ambayo unamtesa shuleni bila ya wewe. Yatima hasomi, wanasema una faida, sasa mbona hatuzioni bila wewe? Mtu hawezi kuitwa tajiri, pia ni wewe umefanya watu wajitoe akili. Nchi nyingi duniani bado ziko alitete, maana umefanya mitani watu wawe chuma ulete, wakulima hali duni, so pesa na kutamani, madado na warubuni, viongozi unatoa imani kanisani, msikitini, hivyo hivyo pia, maana umefanya hadi wazazi familia kuzikimbia. Hivi nani kakuleta katika dunia? Maana akaleta vita alafu yeye kakukimbia. He, alafu yeye kakukimbia. Nikisema nkutongoze na hisi utanidanganya, mimi ni taji lako penzi, please usinitose, maana umefanya siku kucha mimi na wewe seka, bila wewe pesa wapi moyo wangu mitaweka mitano, unapiganisha wakubwa kwa wadogo, tulia na mimi basi, we pesa acha mikogo. He, sema kiwashe kiwashe, sema kiwashe kiwashe, sema kiwashe kiwashe.
Kiwashe kiwashe. Kiwashe kiwashe.
Yo, haikuwa rahisi kwa hapa, ni kwa baraka za Mungu juu.
Ndio.
So chawi, so ndumba, ni yeye tu.
Mnakunja kazi kwenu, mikono juu wa kushindana. Bongo hakuna labda wazungu juu. Najua kabisa mnaelewa, mnatetemeka kama mwanafunzi aliyechelewa, ila bado so issue, haijawa kitu. Wanashangaa na kula papai bila kisu, mafumbo kibao kanyimbo za Dija Kopa Kopa, wanaulizia kunona, wananogopa gopa, labda mchizi na nyota ya doka, so kurap tu maana ni mkali hadi kwenye soka. Hii na wachachafya kote kote, alekula nauli doka ya kanyaga hii hii. Dawa ya mawazo so pombe na kuja kama mkojani, hunijui ng'ombe. Sema kiwashe kiwashe, sema kiwashe kiwashe.
Kiwashe.
E bwana, nataka niwape story nyingine hapa.
Tupe tupe tupe.
Twenzetu baada ya dakika mbili.
Yo, alivyo mrembo afanani na naoyafanya kama daladala, kutwa kucha tu anasanya Buguruni, Mbezi, Masaki, Tandika, achagui uwanja kokote mechi inapigika. Hu mwaka 7 tangu ajapa mjini, kafa bibi kafa babu, hajarudi kijijini. Kiumri bado mdogo tu, kabintu wa kusoma, ila kwa matendo sijui kapepo ataiona. Da, inahuzunisha kwa disia, kuna muda nikimkumbukaga wanalia. Yee, da, mengine namkanyagia ashakumsi matusi hakustahili kwa dunia. He, inahuzunisha kwa kweli, nyumbani walimwamini Lando bas kashafeli.
Ndio.
He, sijui nani alimtapeli, amekongoloka kama Stoloway ndani ya meli.
Kaisha.
Stoloway ndani ya meli, amekongoloka kama Stoloway ndani ya meli.
Stowaway ndani ya meli. Ndani ya meli, amekongoroka kama stowaway ndani ya meli.
Stoloway ndani ya meli. Siku zikakatika, muda ukazidi kwenda, dalili za ugonjwa kwa mwili zikajongea mdogo mdogo, akaanza kupururuka. Alikuwa na shepu nzuri bwana, yote kakauka da. He, akamkumbuka Mungu, akaona afanye ibada punguze machungu, ila da aliambulia majungu, kila kona kikatiza vidole kanungu nungu, akaona siwe tabu, akamkumbuka mama, kafunga safari akarudi Butiama. Mama alipomwona alimwaga machozi ya kuamini, alisi labda yuko kwenye njozi. Da, aliukosea muda kwa starehe za dunia, alijiona mkubwa. He, da, leo yamemkuta, hawezi hata kutembea, anasimamia ukuta. Sema kiwashe kiwashe, sema kiwashe kiwashe, sema kiwashe kiwashe.
Kiwashe kiwashe. Kiwashe kiwashe. We kiwashe.
Story nyingine tunaenda ndogo.
Baada dakika moja kakangu. Twenzetu.
Tupe hiyo hiyo dogo.
Sema MTP bebe. Yo, wengi hakuona thamani ya hiki anachofanya, waliamini huyu mwana anajidanganya, kazi ziko nyingi lukuki tu za kufanya, anaupoteza muda kwa vitu viso na maana. Da, hakuamini kwenye elimu. Wazazi walihisi labda mwana na wazimu, maana pesa nyingi kwako shawekeza, hataki kazi na muda mwingi anaupoteza. Da, bwana wazazi walipagawa, walihisi labda mwana anachachawa. He, wakiuliza na wajibu niko sawa, wakapata hofu wakihisi anapagawa. Sikia, he, kila mtu na njia yake, so kila mnalotaka basi nilifate. Hata kipofu huwaga na maono yake, yuko serious, hayo ndo majibu yake. He, majibu akife zuri, kusema kweli haya majibu mjeuri. He, bwana majibu so mazuri, sikia. Yeah.
Basi baba, basi basi basi.
Mbona chache?
Basi sasa, basi.
Eh bana, huyu jamaa anaitwa Tifu Rapper kutoka Kinondoni, Dar es Salaam. Asante sana kwa DJ Dea, anaitwa Luatan JR Junior. Februari binti Omari, Rich Msafi. Na uzuri ni kwamba Rayvanny alikuwa ni rapper, atakuja kutuambia pia amesikia nini baada ya dakika 0, si ndivyo?
Si ndio eh? Bana, bado tupo na washikaji zetu hapa kabisa na inabidi tuanzie tulipo au vipi Februari eh?
Of course, of course.
Si ndio eh?
Sasa naomba niwaambie kwamba kila mmoja wetu ana picha yake ya mafanikio, ila mara nyingi huwa tunajitafutia vijisababu vya kuto kuanza hiyo safari ya kufikia picha hiyo. Ndio maana Yas tunakwambia anzia ulipo. So anzia ulipo ni wito wa kila Mtanzania mwenye ndoto na matamanio ya kubadilisha maisha yake, na kwa kufanya hivyo kwa kutumia kila alichonacho bila kusubiri mtu, nyakati, siku special eti kuanza safari ya kufikia ndoto zake. Sasa anzia ulipo toka Yas inakukumbusha kuwa mafanikio huanza kwa hatua moja tu iliyojaa kuamini kwamba kila ulichonacho kwa wakati huo, iwe kipaji, maarifa, ndicho ambacho unakihitaji ili kufikia hizo ndoto zako. Sasa Yas tunakuamini tunawezesha safari yako ama safari ya kila Mtanzania kuanzia alipo, kwa sababu kwanza tunaamini teknolojia ina nguvu ya kuwezesha kila mtu kufikia malengo yake, na ndio maana tunakupatia mtandao bora na mpana zaidi wa 4G na 5G Tanzania nzima, hilo halipingiki. Lakini pili, tunakupatia bidhaa na huduma maalum zilizobuniwa mahususi kuendana na mahitaji ya kwako wewe katika kila hatua ya kupambania hizo ndoto zako. Sasa kwa nini uanzi? Silaha zote unazo, acha visingizio mshikaji wangu, anzia ulipo na Yas ili ukamilishe hizo ndoto zako. Au mnakataa washikaji?
Si ndio?
Safi.
Dakika 0 washikaji zangu tunarudi hapa au vipi eh? Dakika 10 za maangamizi baadaye baadaye ikifika saa 11 utaziona kwenye YouTube ya East Africa Radio hii.